Mfumo tulionao kwa sasa unaotumika ni mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura, Voters Registration System. Mfumo huu unaweza mtu akajiandikisha zaidi ya mara moja, akajiandikisha hapa, akaenda akajiandikisha manispaa, akajiandikisha wapi, haumbaini kwamba amejiandikisha zaidi ya mara moja. Baada ya uandikishaji kwa sasa, kwa mfano, tunaweza kuchakata daftari, tunaingiza kwenye mfumo mwingine unaitwa AFIS, Automated Fingerprint Identification System, ambao tunazingiza fingerprints za watu wote walioandikishwa, tunaingiza na sura zao, zinabainisha waliandikisha zaidi ya mara moja. Sasa tukimbaini hili ni kosa chini ya kifungu namba 111, 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, na adhabu yake ni isipungua miezi 6, isipungua miaka nadhani 2 au 3, na aidha faini isiyopungua shilingi 100,000 nadhani au 300,000, sio zaidi 300,000. Mkurugenzi wa sheria atafafanua zaidi. Lakini hasara inaweza kumpata huyu mtu, pamoja na kuwa anaweza akafungwa, lakini hasara yake ni kwamba mfumo ule sasa ukishajua umejiandikisha zaidi ya mara moja katika vituo tofauti, mfumo automatic unakufuta vituo vyote na kuacha kituo cha mwisho. Sasa inawezekana kituo chako wewe sahihi ni cha St. Gaspar, lakini ukaamua kujisajili Chamwino, ukajisajili wapi, ukaenda wapi. Sasa unakuondoa kwenye kituo chako halisi, unakupea kituo kile ambacho tunasema cha mwisho, ndio mfumo unasema huyu kumbe anatakiwa stahili abakie hapa. Ndio maana sio baadaye kelele kwenye vituo kwamba mimi nimekwenda na kadi yangu, jina langu sijaliona.
Wanapitia sheria mbalimbali za uchaguzi, lakini pia kwenye sheria hizi kuna makosa ambayo sisi kama wasimamizi tunapaswa watu wetu wazifahamu. Kwa kupitia sheria, lakini pia kwa identify makosa yanayofanyika wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi na wakati wa baada ya uchaguzi, inatupa fursa ya watu wetu kujua nini ambacho wanapaswa kufanya hata pale ambapo yanafanyika makosa, basi wanakuwa wanayajua namna ya kuwafuatilia, namna ya kufanya mahojiano, namna ambavyo wanapaswa kuact kwa haraka kwa kuwa wanajua nini ambacho kimefanyika kila ambaye anafanya kosa. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wetu inaongeza uweledi kwenye kujua kazi yao kwa maana ya sheria ambazo wanapaswa kuzisimamia ambazo wanapata katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu mwakani.